الله العلي العظيم وبلغ رسوله نبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وملكنا وولي النعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما بقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به موتانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أجدنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستيفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فؤمن إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أدى ما خلقت ورزقت وأمت وحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. إلى آخر الآيات المقروءة. وقالت اليهود طيبا, wamesema, walisema Mayahudi, wamesema Mayahudi, yadullah, walisema yadullah. Fasiri kwanza kwa dhahiri, tutarudi taratibu. Waqalat alyahudu, dhahiri tafsiri. Waqalat alyahudu, walisema Mayahudi, yadullah, kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu maghlula, umefungwa, lakini sivyo. Ghullat aydihim, mafahamu, imefungwa mikono yao wao. Walu'inu, wamelaaniwa, bima qalu, kwa yale ambayo kwamba walioyasema. Bali yadahu, bali mikono yake Mwenyezi Mungu yote miwili, mabsutatani, iko wazi, yumfiku kaifa yashau, mfahamu, anatoa kwa namna atakao. Waqalat alyahudu yadullah. Hapa tunarudi kueleza kwamba yadu asili yake, yadu asili yake ni mkono. Asili ya lugha yadun ni mkono, lakini yadun kutoka katika asili yake, kama kuna zilima au afali au asmai zikatoka katika asili yake zikaenda katika asili nyingine isiyokuwa yake, bikarinatin wa dalili. Yadun pia hutumiwa, yadun ni nguvu, mafahamu. Yadun hutumiwa neema, yadun hutumiwa kudra, yadun hutumiwa hifdhun wa nasr. Yote ni maana ya yadun. Basi kwa hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tumezungumziana, Wadihin. Kama ile Mwenyezi Mungu asema ulil aidi wal absar, ulul aidi wal absar, pale si mikono. Ulil aidi, wenye nguvu, wal absar, na wenye akili, maono ya akili. Hata akasema tena katika aya alladhi biyadihi uqdatun nikah, sio mkono pale, walladhi biyadihi uqdatun nikah, milki waliyu pale, biyadihi, katika milki yake, kushika ni yeye, ni milki ni yeye, biyadihi, mafahamu wadihin, biyadihi, katika kabdhi yake, milki yake, uqda nikah iko kwake, amemiliki yeye, wahakaza, mafahamu. Kwa hivyo na hapa tunarudi tusema yadun, hatuwezi kuifasiri kwa dhahiri yake. Yadu ni mkono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yadu ni kiungo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si shay'un. Kwa hivyo hana kiungo, si shay'un Mwenyezi Mungu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul al-basir. Mafahamu eh? Hizi zinaitwa ni mutashabihatin fil Qur'an. Kuna almutashabihi fil Qur'an, na wakatueleza wanazuoni mutashabihi ni aina mbili. Ni darasa la wataalamu kidogo, eh? Wengine kama sisi itakuwa ni kasuku, mfahamu, lakini darasa kidogo. Yadun, mfahamu, sababu Mwenyezi Mungu hana mkono na yadu ni mkono, mfahamu, dhahiri yake, na Mwenyezi Mungu hana mkono, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hafanani na kitu chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yadun lahu wala rijlun wala ra'sun wala wajhun wala wala wala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana chochote. Sasa hii yankuliwa ni mutashabihi. Mutashabihi ni sifatullahi ikafanana na sifatu khalqihi, mafahamu. Na wakatuambia ni aina mbili, kuna mutashabihi la yu'rafu haqiqatuhu, mafahamu, ista'thara Allahu biilmihi bas, na kuna mutashabihi ambao kwamba dhahiri yake sio hakika, mafahamu, haikupendelewa ile dhahiri yake iliyoko, ile dhahiri, tafsiri ya dhahiri sio imezopendelewa. Tumefahamiana vizuri? Nao ni katika nini? Ndio tukasema ni awsafullah ambao kwamba zimefanana na ziumbe. Ya kwanza istaatharahu Allahu biilmihi, wakatueleza wanazuoni ni alhurufu almuqatta'a fi awaili suwari, ni zile harufu almuqatta'a zimekatwa katwa, mafahamu, katika awaili suwari, katika mwanzo wa sura. Alif Lam Mim, Ha Mim, Sad, Nun, Ha Mim, Ain Sin Qaf, wahakaza. Hizi ni hurufu mutashabih, sio? Tuko pamoja? Ni harufu mutashabih, istaathara Allahu biilmihi, mafahamu. Ndio Mwenyezi Mungu tukasema pale tukisema wallahu a'lamu bimuradihi, kutakapokuifasiri hizi hurufu almuqatta'a, mafahamu, sema Allahu a'lamu bimuradihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ajuae bimuradihi, kwa mapendeleo yake Mwenyezi Mungu hurufu kama hizi, mafahamu. Tumefahamiana vizuri? Ingawa wengine amekwenda tena kutaka kutawili, kuchukua kila harufu moja kuifasiri, hamim akaichukua he ni nini, mimu ni nini, lakini hakika Allahu a'lamu bimuradihi. Hizi hankulwa mutashabihi, alhurufu almuqatta'a. Tumefahamiana sasa, eh? Hazifasiriki. Istaathara Allahu biilmihi, ya Mwenyezi Mungu peke yake ndio yajua. Hata mtume hakutufasiria, hata mtume hakutueleza vitu kama hizi. Ya pili mutashabihi, yenye kufanana. Mutashabihi ni sifatullahi, ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimefanana na viumbe vyake, kama hii yadu. Tumefahamiana wazi? Yadu ni sifa ya Mungu, lakini sifa hizi zimefanana na kiumbe. Wajhu, mafahamu, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram.
Wajhu ni uso, mfahamu, wa yabqa wajhu rabbika. Sifatullah mutashabihatu bi sifati khalqihi, ni sifa za Mwenyezi Mungu zimefanana na sifa za viumbe vyake, zile hankulwani mutashabihi. Pia wamefasiri wanazuoni kwa aina mbili, mfahamu, wengine wamekoma vile vile vile, Allahu alamu bimuradihi, wengine awaluha. Wadhihini hizi mutashabihati hizi ambao kama ni katika usafi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awaluha walizitolea taawili, mafahamu, wadhi biqarinatin wa bimulaq, mafahamu, wa bima yaliku kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunaweza kufasiri yadu neema, tumefahamiana vizuri eh? Qalat alyahudu tayeb, yadun neema zake, neema zake, neema zake hapa ni zipi? Ni zile arzaki zake, mafahamu, alionazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tumefahamiana vizuri eh? Kwa hivyo hizi sifa zimefanana na ziumbe, na Mungu hafanani na kitu chochote. Zikija sifa kama hizi ambao kwamba za wanadamu zimefanana na Mungu, ni lazima tufanye taawili. Mfahamu? Taawili, tutawili sarfu lafdhi an ma'nahu ila ma'anin akhar biqarinatin. Mfahamu? Ndo aldhahir, aldhahir wal muawwal, aldhahiru wal muawwal. Awal ma surifa lafdhu ma surifa, mfahamu, an dhahirihi ila ma'nan akhar ghaira asliyin biqarina. Tumefahamiana sala yadullahi. Hapa tunazungumza yadullahi, neema ya Mwenyezi Mungu au neema za Mungu, mafahamu wadhihin, bimaana ni'matun. Na neema tuweza kuifasiri mufradan na tuweza kuifasiri jinsan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Tukafasiri kwa maana ya aljins, neema za Mungu yote, neema jinsi zote, ni'matullahi la tuhsuha. Naweza kufasiri wa in ta'uddu ni'matallahi moja tu huwezi kuimaliza. Neema ya jicho huwezi kuimaliza, ni'matullah moja, au ni'matullahi aljins, neema zote za Mwenyezi Mungu mkaikusanya mwezi, au ni'matullah, neema moja tu ya Allah kakupa wewe jicho, pua, sikio, mdomo, mkono, la tosoa, huwezi. Zile neema alizonazo uhesabu sira neema ya jicho tu utachoka mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tumefahamiana. Waqalat alyahudu yadullahi maghlula, mafahama wadhihin, neema za Mwenyezi Mungu maghlula, mafahamu wadhihin, ismu mafulu wa ismu faili, mfahamu zimefungika, kwa maana yake ni yeye ndo alizifunga. Huwezi kwamba maghlula zimefungwa, aliyozifunga ni nani? Amefungiwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ha? Sheikh Abdallah, maghlula zimefungwa, mafahamu ismu mafahamu zimefungwa. Naye ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Tunaweza kurudi hivyo, au bi maana ismu faili, mafahamu kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifunga yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kul man yuhyi al-idhama wa hiya ramimu, bimaana marmuma. Subhanallah, mfahamu. Weza ismu fa'il ukaenda katika ismu maf'ul. Tumefahamiana vizuri. Man yuhyi al-idhama wa hiya ramimun, ismu fa'il hiyo, mafhumu, lakini ina maana ya ismu maf'ulu. Man yuhyi al-idhama wa hiya marmuma, mafahamu. Basi yadullah maghlula, wakasema hivyo kwamba neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimefungwa, mafahamu, hubisa, zimeziliwa, mafahamu. Nani walisema? Mayahudi, mafahamu, walisema jambo kama hilo. Na walikuwa vipi wakasema kama hivyo? Walikuwa wao wako katika neema. Mwenyezi Mungu alikuwa amewapa neema nyingi sana Mayahudi. Unajua hakuna watu walioneemeshwa katika wakati wao kama nani? Mayahudi. Katika wakati fi zamanihim, Mfahamu? Fadlalakum ala alalamina, fadlalakum ala alamina fi zamanihim, mfahamu? Sio wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi'bu kubwa Mwenyezi Mungu akaitukuza. Basi walikuwa wana neema, wasema wenyewe walikuwa neema kubwa sana, mafahamu? Wa kharaja Abu Sheikh an Abi Abbas anasema annaha nazalat fi Nahas ra'd Yahud bin Qainuqa wa rawa Ibn Radid wa rawa Ibn Jarir an Ikrima mithluhu wa rawa Mujahid annahum qalu, mfahamu, kunna fi si'atin, kwa katika si'a, ukunjufu, mfahamu. Lakini sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufunga sisi. Tumefahamiana? Qila inna Allaha ta'ala kad kana kad basata ala alyahudi, walikuwa amewakunjulia Mayahudi, hata kanu min akthari nnasi malan, hata wakawa ni katika watu wenye mali sana au Mayahudi. Falamma jaa Muhammadun, alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kadhabu Muhammadan, wakamkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wakakataa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakaffa Allahu anhum ma basata alaihi min as-si'a, Mwenyezi Mungu akazililia, mafahamu, yale aliyokuwa ameyakunjulia akawatia kufunga riziki zao kidogo kwao. Basi ndio wakarudi wakasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefunga zile neema zake Mwenyezi Mungu, mfahamu. Lakini ghulibat aidihim, ndio ghullat aidihim, ghullat aidihim, walizofungwa ni yao mikono yao, mfahamu. Tayeb, manake ghullat aidihim, imefungwa, umefahamu, mikono yao kwa kule kutoa, hawana tena cha kutoa, umefahamu. Wadhihini walu'inu, tena wamelaaniwa, bima qalu, kwa yale aliyosema, mfahamu, waliokuwa yasema Mwenyezi Mungu akaja nao akawafunga, wakakosa ile siatul mali, wakakosa kwa yale aliyosema, mafahamu. Hadha dua alaihim kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wadha ni bakhili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaziwilia mali yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziwilia riziki, mafahamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu naye amekuwa naye ameyaziwilia mali yake, mafahamu. Mwenyezi Mungu akawapa laana kwa kitendo kama hilo. Mwenyezi Mungu hana kitu hiko, mafahamu, cha kufunga mali yake siwapele, la, riziki yake ni wasi, isipokuwa tu, mafahamu, Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Bali yadahu mabsutatani. Aya, hizi ndo kazi hapa, mafahamu, kuna kazi hapa, mafahamu. Bali yadahu mabsutatani, mafahamu, bali neema zake, salli alayhi, mafahamu, neema zake ni'matani. Fasiri hapa wakasema bali yadahu, bali neema zake, mafahamu, mabsutatani, zimekunjuliwa, amezikunjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, hakukaza, mafahamu. Wadhi yunfiku kaifa sha, isikuwa tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yunfiku, anatoa kaifa yasha, namna atakao. Toweza kuifasiri ni'matani hapa yada, kama nimezungumza, hatuwezi kusema yadahu ni mikono ya Mungu na sarfu lafzi an dhahirihi, tumefahamiana vizuri ha? Kwa hiyo tutafinya kwamba ni ni'matani, neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbili, neema mbili, mabsutatan. Tafsiri ya kwanza ni'matani ni tathnia, lakini kwa maana ya jamu, kwa maana ya kuthra. Tumefahamiana vizuri ha? Ni tathnia lakini kwa maana ya kuthra, kwa sababu Mungu hana neema mbili, neema zake ni neema, sio kuna neema aina fulani, neema zake ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakaja wakafasiri yadahu ni'matani sawa sawa, mafahamu, kwa njia ya jinsi. Ni'matani neema ya dunia, ni'matani na neema ya akhira, ni'matani neema ya dunia, ni'matani neema ya dini, mabsutatani. Tumefahamiana vizuri, mfahamu eh? Ya kwanza ni jia bitathnia, walakin yadulu ala alkuthra walmubalagha. Qaida labbaika, labbaika ni muthanna, ile tathnia, aliangalia vizuri, mfahamu eh?
Umesoma ile labeka? Labeka ni tathnia, ni muthanna, lakini haitumiwi muthanna mara mbili mara mbili. Labeka mafahamu ikama tu wazi, niko hapa wakati niko hapa labbaik. Na saadaika pia mafahamu, labbaika na saadaika sio si tathnia ile, si muthanna, lakini haitafsiriwi kimuthanna. Tumefahamiana vizuri eh? Taib, saadaika sa'dan ala sa'din sa'dan ala sa'din, sio iqamatu ta'ati ala ta'a, iqamatu ta'a ala ta'a, ni kwa kusimamisha. Haikuja fasiri ya labbaika ni muthanna habibi, lakini hakuna fasiri hiyo. Tumefahamiana eh? Ndio hiyo ya dan, mnaelewa vizuri. Kuna tafsiri mbili hapa. Kuna tafsiri bal yadahu ni'matani mabsutatani, kwamba ni muthanna lakini inakuja kwa jamu, mfahamu ya kuthra wal mubalagha. Tafsiri ya pili wakaifasiri ni'matani, ni'matu dunya wa ni'matu dini wa ni'matu dunya wa ni'matu al-akhirah. Subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana mabsutatani, ziko zimekunjuliwa neema zake Mwenyezi Mungu, hakuzikaza Mwenyezi Mungu neema zake, lakini yunfiku kaifa yashau, sio uzitoa tu wa fahamu fahamu eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa, mfahamu yunfiku, anatoa kaifa yashau, namna atakaye yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ampa mtakaye kwa namna atakaye yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irada wal mashia, Mwenyezi Mungu ana irada na mapendelewa fi tafdhili ba'di nas, katika kuwafadhilisha baadhi ya watu ala baadhi fi riziki, yula baadhi katika riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfahamu bihasabi, kwa namna atakavyo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakuziwia. Mwenyezi Mungu anatoa biqadarin, huyu kampa kwa namna atakayo yeye, huyu akampa kwa namna atakayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi tumegawanya baina yao maisha yao. Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdiru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafahamu anakunjua riziki zake liman yashau, kwa wale amtakao, wa yaqdiru, na akamkadiria wale amtakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafahamu tumeelewa vizuri eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu humwangalia ni nani wa kumpa. Pengine wewe nikikupa utajiri utavurugika, hufai wewe utajiri, wafahamu hikma yake Mwenyezi Mungu. Na huyu nikimpa maskini haitofaa, atavurugika. Kwa hivyo mwenyewe anajua ni nani wa kumpa awe tajiri, ni nani wa kumpa. Na amefanya hivi kwa sababu tutaki kusaidiana sote, unafahamu, hatuweze kusaidiana. Wewe ni nakutaka wewe na wewe nitake mimi, sote ni matajiri, sote tumepewa haki, tafanya nini? Katika Israiliyati asema kwamba Nabii Allah Musa alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wafanye watu wote sawa sawa hivi? Mfahamu, kama matajiri wote, riziki zote kwa sawa, kwani kufanya hivi na hivi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Israiliyati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwacha. Wajua wakati mwingine Mungu humjibu kwa vitendo, mafahamu mjibu kwa vitendo, kama pale alipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini unawadhibu watu wote na mwezi kuasi ni hawa tu? Mafahamu umeweza kuasi, kwani usiwadhibu wale wale walikuasi? Mbona ukiteremsha wewe adhabu na wale wema pia wanaingia wakioko pale? Mungu akumjibu. Katoka safari, kaenda zake safarini, kachoka katika mti, akalala kwenye mti. Akatoka sisimizi moja akaja kamuuma hapa, akainuka, akiinuka aliwasaga saga wote pale. Aliomuuma nani? Ni mmoja. Jawabu likaja. Alimuuma ni mmoja. Sasa yule katika leo wapanda kichuka wale, alikuja mmoja akamnyanyasa, akamuuma. Akizunukana akamwangalia miguu, aliwashaga na saga na wale wote. Sasa Mungu akamwambia ndio jawabu langu mimi. Nimefahamiana eh? Na akatoka sasa na safarini, nasema na mzigo wake, Israiliyati, lakini mnaelewe. Katoka katika safari pale, akifika bandarini ambiwa hakuna hata mmoja.
Kumpokea begi. Si umetaka watu wote wawe sawa? Sasa beba mwenyewe, sallu alayhi. Unafahamu eh? Hikma ya Mwenyezi Mungu. Mfahamu eh? Kwa hivyo umewakosesha riziki na wale. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu wengine kaweka chini, wengine kaweka kwa kubwa. Huyu mkubwa anamtarajia huyu mdogo na mdogo anamtarajia huyu mkubwa. Muishi kama hivyo. Tumefahamiana vizuri. Lao kama ungalifanya matajiri nyote, yangalie kwenda mambo. Hakuna cha biashara, kuna chochote, sote matajiri. Nitakutegemea vipi hivi? Lakini tunaona Mwenyezi Mungu kisa amegawanya zile iktisabi kwa namna mtu ya kuchuma riziki zake. Kagawanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anwai ya iktisabi al-arzaq. Ukamfanya sarmala, ukamfanya mjengaji, huyu akamfanya hivi, huyu akamfanya spaki. Spaki kwetu ni spaki, umeme ni spaki kwetu. Unafahamu eh? Lugha kwetu umeme ni spaki. Unafahamu? Lugha kwetu amu spaki, spaki, umeme spaki. Unafahamu eh? Huyu akamfanya ni nini? Kila mmoja amhitajie mwenzake. Mimi nimejenga, lazima nikupate wewe unijengee. Unafahamu eh? Na wewe utapata na mimi nitapata. Sasa nataka ukuta umeme, nikamtafuta mwenye umeme, amepata riziki na akupata pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Basi kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia riziki zake kwa mipango yake, huyu apate hivi, huyu apate kwa namna hii, kisha hakuweka sawa sawa. Mafahamu eh? Waweza wakati mwingine sababu ndogo tu mara ukatoka ukatajiri, lakini sababu ile ile nikaishi nayo mpaka nikafa, sijui utajiri. Kuna wengine tu kile ile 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 ufanya wewe, akaja akaifanya yule, hakai muda papa ameshapanda. Sawa, ipo hiyo. Lakini wewe ile ile huyu bwana ukabaki pale pale, usipande, pengine ikaanguka. Hii ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kugawanya riziki. Wewe nenda mbio, mafahamu? Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi, mafahamu? Nenda mbio, sikae. Tumefahamiana? Wazi, ushagawanya chako wewe. Kwa hiyo ukipatacho shukran, mfahamu? Mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yazidanna, ndio tumemaliza.